Naam, ebana, habari za wakati huu, tuko na ndugu yetu mchambuzi Bwana Nicholas. Tutakwenda kupitia kikosi cha Young Africans Sports Club na kile kikosi cha Singida Fountain Gate ambavyo punde tu vitaanza kuchuana. Nicholas, habari za wakati huu?
Habari safi, namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo vizuri sana. Yeah.
Twende basi moja kwa moja utupitishe kwenye kikosi cha Young Africans Sports Club pamoja na kile cha Singida Fountain Gate ambacho kimsingi watakwenda kupambana.
Yes, of course, sitaki kuamini kama kutakuwepo kuna mabadiliko makubwa sana katika timu zote hizi mbili. Kuna msemo ambao unasema the winning team never change. Kwa hiyo walimu wote wawili, Ricardo Ferreira wa Singida Big Fountain pamoja na Miguel Gamondi wa Yanga, hawatakuwa na mabadiliko makubwa sana katika vikosi vyao. Kwa mwalimu wa Yanga Miguel Gamondi, na mimi ataingia na mfumo wake mama 4-3-3, golini ataanza Djigui Diarra, namba 2 ataka Kwasi Oyo, namba 3 ataka Nickson Kibabage, katikati pale atakaa Mwamnyeto pamoja na Baka, huyu bwana mdogo kutoka Zanzibar ambaye kwa sasa hivi naye ni Zanzibar Finest. Katikati pale katika wale watu watatu atakaa Mudathir Yahya, atakaa Aucho, atakaa na Pacome Zouzoua. Juu watu watatu mbele atakaa Maxi Nzengeli, atakaa Stefano K Azizi pamoja na Clement Mzize. Huo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi. Kwa upande wa mwalimu Ricardo Ferreira hatobadilika sana, naye ni muumini wa mfumo wa 4-3-3. Golini kama kawaida atakaa Beno Kakolanya, namba 2 Kevin Kijili, namba 3 Gadiel Michael, 4 na 5 hapa kwa siku za hivi karibuni amekuwa akimtumia bwana mdogo Waziri pamoja na Benikano. Katikati watu watatu atakaa Yusuf Kagoma, atakaa Bruce Chuku pamoja na Bruno Gomez. Watu watatu juu atakaa Maarufu Shikae, winga huku namba 9 atakaa Maarufu Shikae, huku atakaa Dickson Ambundo, winga huku atakaa Francis Kazadi.
Twende tuzungumze kiwango cha wachezaji wa Young Africans Sports Club tukianzia na Diarra ambaye alisharuhusu magoli mawili dhidi ya Azam FC mechi iliyopita.
Yeah. Of course hicho kitu kipo, kufungwa kupo kwa golikipa yote duniani, lakini kwangu mimi nitazame mechi kiujumla, itaenda kuwa mechi nzuri sana. Yanga na Singida Big Fountain mara zote wanapokutana mechi inakuwa nzuri, lakini haiwi nzuri kimatokeo, kwa sababu hadi hivi tunavyoongea Singida Big Fountain hajawahi kumfunga Yanga. Tukiangalia msimu uliopita wamekutana mara tatu, wamekutana kwenye ligi, Singida ameruhusu goli 6, Taifa anafungwa 4-1 ugenini katika uwanja wa Singida anakufa 2-2. Wanakutana kwenye nusu fainali ya FA anakufa goli 1-0. Kwa maana hiyo Singida bado hawajajua dawa ya kuifunga Yanga, bado hawajajua jinsi gani ya kwenda kumdhibiti Yanga. Yanga anapokutana na Singida Big Fountain imekuwa kushinda sehemu ya mechi yake. Kwa hiyo naamini mechi ya kesho inaenda kuwa na ugumu kutokana kwamba hakuna timu ambayo inapenda kuwa mnyonge kila siku. Naamini Singida Big Fountain watakuwa washajifunza wapi wanakosea. Misimu karibiani mitatu tukiwa wamepanda wameshindwa kuifunga Yanga. Nini maana yake? Maana yake kwamba ni mechi ambayo inaenda kuwaumiza vichwa viongozi wa Singida Big Fountain. Kwa nini washindwa kuifunga Yanga? Kwa nini mechi nyingine wanakuwa wanakaza? Kwa nini wakicheza against Simba wanakaza? Wakicheza against Azam wanakaza? Kwa nini against Yanga? Kwa hiyo kutokana na hii scenario ambayo inatokea, naamini watatafuta dawa ya kwenda kuidhibiti Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa kwenda na ushindani mkubwa sana. Ushindani wa mechi hiyo inatokana na viwango walivyokuwa navyo timu zote mbili. Wachezaji wa timu zote mbili wamekuwa katika viwango vikubwa. Ukizingatia msimu huu Singida Big Fountain alikuwa naye kwenye michuano ya shirikisho akaja kutolewa katika hatua ya awali. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kutokana na ubora wa vikosi vyote, kutokana na mbinu ambazo walimu wote wanazo, walimu wote ni waumini wa 4-3-3. Naamini kabisa itaenda kwa mechi bora, na naamini kabisa Singida Big Fountain ana nafasi ya kujiuliza anapotezaga wapi against Yanga.
Kabla hatujaenda kugusia zaidi kwenye kikosi cha Singida, turejee hapa kwenye kikosi cha Yanga. Ujio wa baadhi ya wachezaji, fitness ya Baka, kuna baadhi ya wachezaji wanakosa kabisa kuonekana, na kuna wengine walienda mbali zaidi na kusema kazini kwangu kuna kazi. Pengine labda ukimwangalia mtu kama Kwasi Oyo, ukimwangalia mtu kama Maxi Nzengeli, ukimwangalia mtu kama Aziz Ki, ni watu ambao tayari washajihakikishia namba.
Yeah.
Pengine hawa wachezaji wengine wafanye nini pengine labda kumshawishi mwalimu angalau pengine hata kama sio kwenye first 11 basi wawepo kwenye safu?
Namaanisha kipindi cha pili wazingatie.
Yes, umeuliza swali zuri sana, lakini cha kwanza ambacho inabidi ukigundue, kufanya sabu au kufanya rotation katika timu sio fashion. Walimu wanafanya sabu au wanafanya rotation kutokana na vitu ambavyo wanavipata kwenye uwanja wa mazoezi. Mimi na wewe na watu wengine hawashindi na wachezaji katika uwanja wa mazoezi. Uwanja wa mazoezi anashinda mwalimu, anashinda pamoja na mchezaji. Kwenye uwanja wa mazoezi ndio unaleta vile vitu vyote ambavyo tunaviona katika mechi. Mipango ya mwalimu, jinsi ya kufanya rotation, sabu anazozifanya, mchezo mzima unavyoendelea, kila kitu kinachoendelea pale kinatoka katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kwangu mimi, wachezaji ambao wanakaa benchi katika klabu ya Yanga wana kazi kubwa sana kujitafuta. Ukizingatia first 11 ambayo inaanza na Yanga, kila mtu anafanya vizuri. Unapoongelea ushindi wa Yanga kwa sasa hivi, umsifu mchezaji mmoja mmoja. Yanga ikipata ushindi, unaanza kumsifu kuanzia golikipa Diarra, unakuja kumsifu hadi namba 9 Clement Mzize. I mean, inamaanisha kuna kitu kinaitwa teamwork. Teamwork ndani ya Yanga imekuwa kubwa sana. Kwangu mimi, angalia back four ya Yanga. Unamwona Kwasi Oya, unamwona huku upande wa kushoto anakaa Lomalisa au Kibabage, ambao wote wawili kuna muda wanakuwa wanafanya rotation. Kuna rotation ambayo ipo kati ya Dickson Job pamoja na Baka na Mwamnyeto. Kwangu mimi, kwa mtu ambaye ana kazi kubwa sasa hivi ya kufanya ndani ya Yanga ni bwana mdogo Kibwana Shomari, ambaye yeye ndo alitweet kwamba kazini kwake kuna kazi. Yes, of course, kazini kwake kuna kazi. Angalia Kwasi Yaya. Kwasi Yaya anafanya vitu vingi sana ndani ya uwanja. Anafunga, ana assist, anakaba, anaipandisha timu, anasaidia timu kwa viwango vikubwa sana. Na nikwambie siri moja au nikuibie siri moja, katika sehemu ambayo huwaga haiguswi kabisa kwenye sabu ni eneo la mwisho la uwanja. I mean kuanzia golikipa hadi mabeki. Ukiona mabeki na golikipa wanafanyiwa sabu, basi kuna tatizo moja kubwa sana limetokea. Aidha beki kuumia, aidha golikipa kuumia, au kuna mwanya ambao unatokea, yani madhaifu ya wazi yale ambayo yanatokea kwa beki, aidha kutokuwa mchezoni au kuzidiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini nje ya hapo, kwenye eneo la nyuma sio eneo ambalo linaweza kufanyika sababu kirahisi. Na ndio maana tumeona mabeki wengi duniani wanaaminika hata wakiwa wazee. Tumeona huko mabeki wakubwa ambao wanaaminika duniani wakiwa wazee. Tunamwongea Marquinhos ambaye kwa hivi sasa tunavyoongea ni miaka zaidi ya 36 bado anaaminika. Tunamwongelea Thiago Silva, hivi tunavyoongea ni miaka zaidi ya 37 bado anaaminika pale Chelsea. Tunamwongelea bwana mdogo, tunamwongelea mtu mzima Giorgio Chiellini pamoja na Bonucci. Hawa ni wazee wa Italiano, lakini hadi sasa hivi wana miaka zaidi ya 37 and still bado wanaaminika kwenye timu zao. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kwenye hizi nafasi za mabeki kufanya sabu ni ngumu sana. Inabidi uoneshe kitu kwenye uwanja wa mazoezi. Inabidi unapopata fursa kwenye hizi mechi ndogo ndogo ufanye kitu, kwa sababu walimu hawataki kubahatisha. Bahatisha kote sio katika eneo la kujilinda. Kwa maana hiyo, kutokana na hicho kitu nilichokwambia, Bwana Shomari na watu wengine wote wanaokaa benchi katika klabu ya Yanga wana kazi ya kupambana, wana kazi ya kumuonesha mwalimu kitu kwenye uwanja wa mazoezi. Wakimuonesha kitu mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi, hakuna mwalimu aliyetoka na mchezaji nyumbani. Mwalimu Miguel Gamondi ni Mwargentina, hajatoka na mchezaji Mwargentina kuja naye ndani ya Yanga, amewakuta ndani ya Yanga na ndio wanaoshinda nao kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, hawa ambao wanashinda kwenye uwanja wa mazoezi inabidi wafanye vizuri waweze kuaminika kupata namba kwa mwalimu Miguel Gamondi.
Turejee hapa kwenye kikosi cha Singida. Unadhani Singida Fountain Gate watavunja ule uteja ambao tayari wanao huko nyuma? Tumezoea kwamba Singida akikutana na Young Africans Sports Club, Singida anakuwa ni kama teja, anakuwa kama kibonde wa Young Africans Sports Club. Unadhani hii mechi itaweza kuvunja uteja kwa Singida?
Siwezi kusema kama inaweza ikavunja uteja, lakini mimi naamini kwenye maandalizi. Kama Singida Big Fountain hajafanya maandalizi mazuri ya kuweza kuwakabili Yanga, basi ataendelea kwa mteja. Hivi unavyoongelea Yanga ni timu bora kwa Afrika. Hivi unavyoongelea Yanga ndio mabingwa mara mbili wa ligi kuu Tanzania bara. Hivi unavyoongelea Yanga ndio timu kwa sasa hivi ambayo ina mpira tishio. Falsafa aliyokuja nao mwalimu Miguel Gamondi ni falsafa ngumu sana unapokutana na mpinzani ambaye ni mvivu. Mwalimu Miguel Gamondi falsafa yake mpira ni vita. Mpira inabidi upambane. Ndio maana unaona asilimia kubwa wachezaji waliokuwa Yanga wamebadilika sasa hivi. Wachezaji ambao wanapambana, wachezaji ambao wana press. Mwalimu Miguel Gamondi anatumia zaidi ya sekunde 8 hadi 10 kwenda kunyang'anya mpira pale ambako amekuwa amepokonywa mpira na timu pinzani. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba anakuwa anatumia nguvu kubwa sana kwenye kufanya pressing yake. Na pressing anayoifanya Mwalimu Miguel Gamondi inaanzia na watu watano juu, kuanzia laini ya kwanza ukimwacha kiungo mkabaji ambaye anacheza deep.
Wale wote wanaoenda juu kuanzia Mudathir Yahya, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Clement Mzize pamoja na Stefano K Azizi, wote wale juu wanafanya pressing. Nini maana yake? Anapokuwekea watu kuanzia watano kufanya pressing juu, anakusababishia mpinzani unapofanya build up yako utengeneze makosa mengi. Unapotengeneza makosa mengi anakuadhibu. Magoli mengi sana msimu Yanga wamefunga kwa design hiyo. Kwa hiyo mwalimu wa Singida Ricardo Ferreira ana kazi kubwa sana ya kustudy Yanga. Naamini bado hajakutana nao Yanga. Kwa hiyo kwa kipindi hiki atakuwa anaangalia CD za Yanga, atakuwa anatazama mechi ambazo amekutana na Yanga kutokana na makosa ambayo yameonekana Singida Big Stars akiadhibiwa. Imagine msimu uliopita amefungwa goli 7, 7-1 ametoka. I mean kwenye ligi taifa goli 4-1, goli 2-0, goli 1-0 FA, ina maana 7-1. Ni idadi kubwa sana ya magoli unapokutana na mtu mara tatu. Maana yake kwamba huyo mtu anajua jinsi gani ya kufunga. Kufunga kwake imekuwa sehemu ya maisha. Kwa hiyo mwalimu Ricardo Ferreira ana kazi kubwa sana. Asipoingia na mbinu nzuri, asipoingia na mbinu mbadala ya jinsi gani ya kwenda kumwadhibu mwalimu Miguel Gamondi, Singida Big Fountain atajikuta tena anaendelea kuwa mteja wa Yanga na atakuwa mteja miaka nenda rudi kama hatobadilika katika falsafa zake anapokutana against Yanga.
Nikushukuru sana.
Asante.